Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa alizopewa na Allah akiwa ni bashiran wa nadhiran wa da'iya ila Allah biidhnihi wasirajan munira. Hizo zote ni sifa zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi subhanahu wa subhana nitakuwa na kichwa cha habari kinachosema ilaji unuq rahmi, tiba ya shingo ya kizazi. Tiba ya shingo ya kizazi. Kwa nini tunaleta mada hizi? Kwa sababu mwanadamu anapokuwa na matatizo ya aina mbalimbali anahitaji apate tiba, anahitaji apate afu, Na Allah tabaraka wa taala ameshakwisha kutueleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kwamba na afanye utafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Sasa katika hivi vya kufanya tafiti vimeavyo ardhini, ndipo panapopatikana chakula cha mwanadamu. Hivyo ndani yake kutapatikana chakula na ndani yake patapatikana tiba na manufaa mengine mbalimbali yatokanayo na vimeavyo ardhini. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatuambia, tadawau, jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, likulli dai dawau, kwamba kila ugonjwa unayo dawa yake. Sasa dawa, ugonjwa unapopatiwa dawa yake, basi ugonjwa huo unapona kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Leo nakuletea kichwa cha habari kinachoitwa ilaji unuq arrahmi, ilaji unuq arrahmi, kuponyesha au tiba ya kuponyesha tatizo la shingo ya kizazi. Na haya si yangu, bali rejea katika vitabu vya wana wazuoni wa dini ya Kiislamu waliofanya tafiti za aina mbalimbali kuyaelezea na kuyachambua maradhi yenyewe namna gani yalivyo, lakini pia kupitia tiba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam namna gani tunaweza kwenda kuondosha tatizo hilo kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Rejea katika kitabu kinachoitwa Al-Amradu Tanasiliya wal Mashakil Jinsiya, Al-Amradu Tanasiliya wal Mashakil Jinsiya, ambacho ni kitabu cha mtunzi mtayarishaji anaitwa Daktari Taha Hassan. Huyu ni daktari huyu ambaye amezamia sana katika tiba za Bwana Mtume na kuangalia nini maradhi na chanzo chake na nini suluhisho lake. Kwa hiyo ameeleza kwa ufasaha na mimi nitaweza kunukuu baadhi ya yale aliyoeleza kutokana na kipindi changu cha leo na namna gani tuone tunaweza kumsaidia vipi mama ambaye anasumbuliwa na shingo ya kizazi. Kwanza tuanze taarifi, kujua nani shingo ya kizazi yenyewe iko katika namna gani. Mwanachuoni tunasema atihabu unuqu arrahmi huwa itihabu yusibu tarfi as-sufuliyya dayiqi min arrahmi alladhi yantahi fathatu almahbal. Sema shingo ya kizazi au maumivu ya shingo ya kizazi ni maumivu ambayo yanayotokea katika sehemu ya chini iliyo nyembamba sana, iliyo ndogo sana ya shingo ya kizazi, ambayo hiyo sehemu ndogo iliyopo katika ya shingo ya kizazi ndiyo inakuja kukutana kwa ukaribu zaidi na sehemu ya mdomo wa uke wa mwanamke. Kwa tunasema wayurafu biismi unuq arrahmi. Katika hali ya namna hiyo, hilo eneo hilo kitaalamu kwa watu wa tiba za sunna wanasema ndiyo inaitwa unuq rahmi, kwamba ndiyo shingo ya kizazi eneo hilo. Kwa hiyo tunasema tashmulu al-a'rad muhtamilat liittihabi unuq ar-rahmi huduth Nazifi baina fitrati lhaid. Nasema mara nyingi sana mambo ya matatizo ya shingo ya kizazi inapotokelezea kwa mwanamama, mara nyingi hali hiyo huambatana na nazifu. Nazifu ni ile kutokwa na damu katika baina fitrati lhaid, baina ya kutaka kukaribia siku chache kutaka kukaribia kuingia katika hedhi, au baada ya hedhi kuisha nayo baadaye kama siku kadhaa zikatoka, akawa anaingia katika kutokwa na damu. Kwa hiyo waweza kukuta kwamba huyu mtu ndipo pale ukamkuta mama hali yake ya period yake ni siku 5 au 6 au 7 au 4, lakini akawa anaingia ndani ya siku 15 yupo katika period yake. Siku 17 yupo katika period yake, katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema washuuru bialami athinai jimai, lakini pia mtu mwenye tatizo la shingo ya kizazi huwa anakuwa na kawaida ya kujihisi maumivu makali wakati anapokuwa katika tendo la ndoa, au khulali fahsin unuq rahmi, au anaweza kawa na hisia ya maumivu makali wakati anapopata vipimo vya kupima shingo ya kizazi, au khuruju ifrazati mahbalia ghairi tabi'i. Lakini pia mtu ambaye mwenye tatizo la shingo ya kizazi anakuwa na ifrazat, yani kutokwa tokwa na maji mara kwa mara, tena yasiyokuwa ya kawaida katika mlango wa uke, katika hali ya namna hiyo. Wa maa dhalika, sambamba na hayo ndugu zanguni, min almuhtamil aidha alisabati biittihabi unuq arrahmi min duni dhuhuri ay a'radi au muasharati mardi, kwamba mara nyingi sana pia inaweza ikatokea mtu mwenye kuwa na tatizo la shingo ya kizazi au maradhi katika shingo ya kizazi akawa yupo katika hali ya kawaida tu na wala hasiwe na dalili fulani fulani za mwanzoni mwanzoni kama hizi nilizoanza kuzieleza hapo awali, zikawa zadhihiri kwake na akawa hajitambui kwamba ana tatizo katika shingo ya kizazi. Wapo wakina mama wa namna hiyo, au akawa hana ishara yoyote inayomwashiria kwamba yeye ni mgonjwa. Lakini mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal, na mimi leo hii ndo nakuletea katika hali ya namna hii ya kujua namna gani tunaweza tukatatua matatizo ya shingo ya kizazi kwa akina mama kwa kutumia tiba za sunna, tiba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwanachuoni anasema ghaliba ma tusababu aladawi almanqulatu jinsiya fi lisabati biittihabi unuq rahmi, kwamba mara nyingi sana watu wakina mama wanaopatwa na tatizo la shingo ya kizazi, wanaopatwa na tatizo katika shingo ya kizazi, mara nyingi sana hupatwa na maambukizi ambayo yaliyotokana na makutano ya kijinsia, na hivyo ikamletea maumivu makali katika shingo ya kizazi katika hali za namna hiyo. Mathala dau almutadaffir au alsailan, anasema kama jinsi maradhi ya kuambukiza au kama vile maradhi ya sailan, kama vile gonoria na matatizo mengine huanzia hapo na kumtokelezea mwanamama huyu. Mwenyezi Mungu atulinde na walinde mama zetu. Lakini kama yumkinu an yansha ittihabu unuq arrahmi min asbabi ghairi ma'di, anasema kama jinsi ambavyo pia inawezekana mama akaja akapata tatizo au maradhi au shida katika shingo ya kizazi katika hali ambayo isiyokuwa ya kawaida wala isiyokuwa tarajiwa. Tashmulu alilajat najiha iltihabi unuq arrahmi, na hivyo panatakiwa aweze kupata ilaji, yani ponyo ambayo itakazoenda kumuondoshea tatizo hilo la shingo ya kizazi. Ilaj sabab alkamin liltihabi, na ponyo hiyo iwe ni sababu ya kwenda kuondosha yale maumivu ya ndani kabisa, alkaminu liltihabi, yani maumivu ya ndani yaliyojificha katika shingo ya kizazi. Sasa hii ni taarifi tu kidogo, ni uelezeaji tu wa Kiwango kidogo tu cha kutambua shingo ya kizazi kwa namna alivyoeleza mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal. Na hata hivyo, kwa kuweza kwenda kutibia tatizo la shingo ya kizazi kwa mwanamama, pia mwanachuoni akawa ameweza kuelezea dawa za aina mbalimbali za mimea, tibbul badil, tibbi shaabi, tiba mbadala, tiba za mimea ambazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kazifundisha, ambazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kazitibia, na sisi ummati Muhammad tunafuata silsila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mimea ambayo anaweza kuitumia mtu ambaye ana tatizo la shingo ya kizazi ni moja ya package hii ambayo nimekuandalia, ipo ndani yake, inaitwa shingo ya kizazi. Na dawa hii iliyoko humu nitakuja kukuelezea ni mimea gani, mchanganyo wake gani uliomo ndani yake uliotumika kwa ajili ya kwenda kumuondoshea matatizo na maradhi ya aina mbalimbali mama mwenye shida katika shingo ya kizazi. Na ili huyu mama aweze kujitambua kwamba ana tatizo katika shingo ya kizazi, zipo dalili ambazo nitakuja kuelezeeni mama zanguni au baba zanguni kwa kuwatibia mama zetu huko. Ni dalili zipi mama anaweza kujitambua kwamba ana tatizo katika shingo ya kizazi? Lakini pia nitakuja kuelezeeni ni namna gani, ni sababu zipi zinazopelekea mama kupatwa na tatizo katika shingo ya kizazi katika hali ya namna hiyo. Lakini yote kwa yote, kwa ujumla wake tunasema tiba iko ni mujarabu sana sana kwa ajili ya kuondosha shida zote zilizopo katika shingo ya kizazi cha mwanamama. Waweza tu kuniambia tu Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya shingo ya kizazi, na mimi nitakupatia kwa idhini yake Subhana wa Ta'ala, na naamini kwa kadari yake Subhana tutaenda kuvitengeneza vizazi vyetu viwe katika hali zilizokuwa kheri na salama kwa idhini yake. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ikhwan, ndugu zangu, ama al-a'rad, dalili za mama kujitambua kwamba ana tatizo katika shingo ya kizazi. Moja ya dalili ni kama hizi nitakazokuja kueleza kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Tunasema fi mu'dhami al-ahyan, yani wakati mwingine au zama zinginezo, la yusabibu tihabi unuqu rahmi muasharati au al-a'rad. Mara nyingine tatizo la shingo ya kizazi huwa halionyeshi ishara ya aina yoyote ile kwamba kwa ishara hizi mama huyu atakuwa na tatizo la shingo ya kizazi. Muda mwingine nakuwa ishara hizo hazipo. Lakini pia muda mwingine kuna kuwaga hakutokei dalili zozote za mama za kudhihirikiwa kwamba ana tatizo katika shingo ya kizazi. Waqad la ta'lamina annaki musabat bihalatin illa ba'da an yajri tabibaka fahsa lilhaudi lisababin akhar. Lakini mara nyingi sana mama kuja kudhihirikiwa kwamba ana tatizo katika shingo yake ya kizazi ni baada ya mama huyu kuwa amepatwa na hali fulani, ile hali ikampelekea sasa aende kwa daktari. Atakapoenda kwa daktari na kumwelezea hali yake ya matatizo yake fulani fulani, sasa huyu daktari akachukua akaanza kumfanyia vipimo. Sasa baada ya vile vipimo kufanyika, ndipo daktari naye atakuja kugundua kwamba mama unalo tatizo lingine ambalo ni shingo ya kizazi. Yaani katika shingo ya kizazi kuna shida. Sasa haya ni maelezo ambayo daktari atakayekuja kumpa yule mama wakati wa kwenda kwa daktari. Wakati huo yule mama kilichompeleka kwa daktari si tatizo la shingo ya kizazi, bali kaenda kwa tatizo lingine. Ila sasa lile tatizo jinginelo lile ndilo likaja kuleta majibu mengine kwamba pamoja na tatizo hilo bado una tatizo lingine katika shingo ya kizazi katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo idha kanat ladaiki muasharati mardin wa i'rad, kwa hivyo mama utakapokuwa na dalili zozote zile au ishara zozote zile zinazopelekea maradhi kwako wewe, faqad tashmul ma yali, basi zipo dalili ambazo zinazoweza kudhihirika katika kujua kwamba wewe unasumbuliwa na shingo ya kizazi. Moja ya dalili ni hii, tunasema kimiyatin kabirati min alifrazati almahbaliyati ghaira mu'tad, ni mama kuwa na kiwango kikubwa cha kutokwatokwa na majimaji sehemu za mlango wa uke, majimaji ambayo si halisi, si ya kawaida. Katika hali ya namna hii, hii ni dalili mojawapo ya kutambulisha mama yangu kwamba una tatizo katika shingo ya kizazi. Utakapoziona hali hiyo, niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya shingo ya kizazi. Hii ni dawa mujarabu sana ya mimea ghairu kimiaiya ambayo haina kemiko za aina yoyote ile. Itakusaidia na kukutibia tatizo lako kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka tunafanya tiba ambazo miongoni mwa mimea aliweza kuitumia Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kwa mtu yoyote tiba hii inamfaa, uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, uwe ni mpagani, dawa hii inakufaa kwa idhini yake Allah tabaraka wa Taala. Lakini pia dalili nyingine ambayo itakutambulisha kwamba mama yangu sasa una maradhi ya shingo ya kizazi, tunasema tabawulu mutakarrar wa mu'lim. Tunasema ni mama kuwa na hali ya kwenda haja ndogo ya mara kwa mara, lakini pia haja ndogo ile inakuwa yenye kuambatana na maumivu makali. Utakapoiona hiyo dalili, tambua ni dalili inayokuashiria kwamba shingo ya kizazi kwako imepatwa na mtihani na inahitajika utibiwe ili ukae katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini kitu kingine, dalili nyingine tunasema ni shuuru bialami athnai aljimai, ni mama kuwa anahisi maumivu makali sana wakati anapokuwa katikati mwa tendo la ndoa. Anaweza akawa hana furaha yoyote kulifurahikia tendo, na pengine mpaka ikapelekea mama kuwa analichukia tendo la ndoa na yupo katika ndoa yake na asiweze kutimiza majukumu, akawa anakimbia majukumu. Ukadhani kwamba mama huyu anakimbia majukumu yake, kwa nini? Kumbe ana shida nzito katika shingo ya kizazi. Kwa hiyo ili kuondosha tatizo hilo na kuendelea katika kuitimiliza ndoa yako ikae katika hali iliyokuwa nzuri, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nahitaji hiyo dawa ya shingo ya kizazi, basi biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupatia kwa uwezo wake subhana, na naamini itakutibieni kwa uwezo wake azza wa jalla, kwa sababu juriba mirara wasaha, imetibia watu wengi na kuonyesha manufaa yaliyokuwa makubwa. Ama kitu kingine, ukhti yangu, nipende kukwambia kwamba moja ya dalili ya kujitambua kwamba una tatizo katika shingo ya kizazi, tunasema an-nazif baina duratul haid, ni mtu kuwa anapatwa na nazif, yani utokwaji wa damu baina ya hedhi yake, yani kabla hajaingia katika hedhi, zile siku tarehe za hedhi, anaanza hapa nyuma hapa. Kama alikuwa anaingia tarehe 25, basi ataanza tarehe 20. Halafu atakwenda mpaka ile tarehe 25 ambayo ndo mauidi yake ile, ndo muda wake wa hedhi yake. Na huyu mama pengine hedhi yake huwa inachukua siku 5, ataenda mpaka siku 30 ambazo ndo kawaida ya hedhi yake, lakini pia anaweza akapitiliza mpaka siku 5 zinginezo tena mbele. Kwa hiyo mama huyu kwa mkuta kwamba kwa mwezi akaingia ndani ya siku 20 katika hali ya namna hiyo. Hii ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba shingo ya kizazi kwako ina matatizo, kwa hivyo inatakiwa upate tiba kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ama kitu kingine tunasema nazifu almahabaliya ba'da jimai duna irtibati bidurati alhaidhi. Ama dalili nyingine ambayo ni ya mwisho kabisa ni ya wewe mama kuwa unatokwa na damu wakati wa baada ya kupata tendo la ndoa, baada ya kuwa katika tendo la ndoa ukawa unatokwa na damu ambayo isiyokuwa ya kawaida katika mlango wa uke, unaona tu kuna damu imetoka. Au baba wakati wa kuendelea na ile hali ya tendo la ndoa, ghafla akaja kuona katika kiungo chake kuna ifrazat edamawia, kuna majimaji yaliyoambatana na damu katika kiungo cha mwanamume, ambayo ile damu ukiangalia kiuhalisia ni kwamba imetoka ndani katika sehemu za siri za mwanamama. Hii ni moja ya kwamba inakujulisha kwamba shingo yako ya kizazi mama yangu ina shida. Kwa hiyo hii hali unaweza kusema kwamba labda huyu alikuwa yupo kwenye periodi au alikuwa hajamalizia periodi yake au ndo periodi yake imemwanza. Katika hali za namna hiyo, baba Anaweza akaanza kujiuliza maswali kama hayo, lakini hata na wewe pia unaweza kuanza kujiuliza maswali kama hayo. Lakini ukiona hali hii imekuwa ni endelevu, kwamba wakati wa tendo la ndoa ndani tayari unaanza kutokwa na damu katika mlango wa uke, au hata baba akaja kuligundua hilo kabla yako hata wewe hujaligundua, tambua una tatizo katika shingo ya kizazi. Naambia tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya shingo ya kizazi. Biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupatia na utaenda kujitibia kwa idhini yake subhanahu wa subhana, na utakaa vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, hii ilikuwa ni sehemu yangu ya kwanza ya ilaj unuq rahmi, yani ya anwani yangu inayoenda kwa jina la ponyesha shingo ya kizazi au tiba ya shingo ya kizazi katika hali ya namna hiyo. Biidhnillah, Mwenyezi Mungu atakaopenda, katika siku nyingine panapo majaliwa yake subhanahu wa ta'ala, takuja kukuletea sehemu ya pili ya kipindi changu hiki. Na sehemu ya pili nitaanza na sababu zinazopelekea mama kupatwa na maradhi au tatizo katika shingo ya kizazi. Ni sababu zipi ambazo zinazopelekea hali hiyo? Edha wewe uweze kuzihama sababu hizo au kuachana na vitu hivyo ili zisije kuwa ni sababu za wewe kukutokelezea kuwa na maradhi au tatizo la shingo ya kizazi. Ama pia nitakuja kuelezea pia kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal, nitakuja kuelezea ni muda gani sasa unatakiwa uende ukaonana na daktari katika hali ya namna hiyo. Pia nitakuja kuelezea, lakini ama cha mwisho kabisa nitakuja kumalizia katika kipindi hicho cha pili wiki ijayo, nitakuja kuelezea awamilul khatira, mambo ambayo yalikuwa ni hatari sana ambayo inatakiwa uyaepuke mama yangu, ili usije ukapatwa na tatizo la shingo ya kizazi. Hiyo itakuwa ni wiki ya pili. Ama hii wiki naishia hapa. Nikwambie tu dawa hii ipo, inapatikana kwetu sisi Nyumba ya Tiba na Dua biidhnillahi tabaraka wa taala. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya shingo ya kizazi. Inshallah nikuage kwa siku ya leo, nikutakie Ramadhanu karim, Ramadhanu mubarak. Niseme dumu fi raayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.